Naitwa Dr. Justin Omolo, mkuu wa idara ya tiba, utafiti wa tiba asili NIMR. Huwa mara nyingi kama sisi tunachokifanya ni kwamba matatizo yanapotokea, hasa yale ambayo hayana dawa katika hospitali zetu hizi za kawaida, tunaita ni modern medicine. Huwa mara nyingi tunatumia utafiti wa hizi tiba asili, kwa sababu toka tuzaliwe hata sisi wengine tumetumia dawa hizo katika magonjwa mbalimbali, na ukiangalia hata hizi dawa za kisasa nyingi zimetokana na miti. Kwa hiyo unaweza kukuta hiyo miti tumekuwa tukitumia sana, ndio maana unaweza kukuta mazingira fulani kuna magonjwa kama ya sickle cell, selimundu na nini hayapatikani, kwa sababu unaweza kukuta yale majani yanayotumika kwa ajili ya kutengeneza hizo dawa sehemu eneo fulani wanatumia kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo unapokula kila siku unakuta kuna baadhi ya magonjwa hayaonekani katika eneo husika. Kwa hiyo utafiti huu sisi ni kwamba siku zote tunafanya utafiti na kulingana na mazingira magonjwa yatakavyojitokeza. Sasa hizi kama tunavyoona magonjwa haya ya kansa, magonjwa haya ya tezi dume, unaweza ukakuta kwamba madawa haya yaliyopo ya hospitali tunasema ni za kisasa, huwa mara nyingi zinasaidia tu, ni kama mtu anavyotumia ARV, unapewa ili ifikie hatua ya kufanyiwa upasuaji, lakini sio kwamba unatibiwa. Lakini ndio maana sisi za tiba asili unakuta pale ambapo mtu anakuja na utaalamu wa namna hiyo, tunathibitisha kwamba je, ni kweli inatibu, kwa sababu tunafanya majaribio yote. Tuna wanyama hapa kama panya, tunafanyia majaribio aina yote. Lakini kuhusiana na hila kujifukiza, nafikiri hatujatumia muda mrefu sana, kwa sababu ni vitu ambavyo tulikuwa tunatumia toka siku nyingi. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba tuna habari hizo za kujifukiza kumerudi, kwa sababu ya tunachoangalia kama wataalamu, kwa sababu tunaangalia ile miti ambayo inakuwa na zile kemikali ambazo zinaweza kusaidia kuleta mazingira magumu kwa ajili ya ugonjwa fulani. Kwa hiyo ni swala tu la kwa sababu sisi ni wataalamu wa miti shamba hiyo, na tunajua miti fulani, miti yote ina sifa hizi. Kwa hiyo ni swala la kuchagua kwamba ni moja, mbili, tatu zinaweza zikatumika kwa ajili ya kusaidia hiki. Na ilivyokuja swala hili la kujifukiza, ikawa ni rahisi kufikiria miti kama hiyo mikaratusi, miti kama hiyo labda mwarobaini au michaichai, kwa sababu tu ya kuwa na hizo ni kemikali ambazo zinasaidia sana kwa ajili ya kuleta mazingira magumu kwa wadudu. Hili swala la corona, kwa sababu hiki kirusi kama tunavyojua, kirusi hakina dawa. Hakuna dawa duniani ambayo inaweza ikaua kirusi. Kwa hiyo kitu tunachokifanya ni kuweka mazingira magumu kwa ajili ya kirusi kisiendelee kufanya nini? Kuongezeka mwilini na kusababisha madhara makubwa. Kwa saizi kitu tunachokifanya ni kwamba tunaangalia yale maradhi yanayoendana na yanayosababishwa na kirusi. Mfano kama kuna mafua, mtu anapata mafua makali, mtu anakuwa na kikohozi kikali, kikavu na kubana kwa mfumo huo wa upumuaji, kwa sababu kisha kuwa na mazingira hayo mawili na joto lako kupanda moja kwa moja inaleta shida kwenye swala la upumuaji. Kwa hiyo tukaona kabisa kwamba tutakapochukua baadhi ya vitu vinavyoweza kusababisha ahueni kwa mtu mwenye matatizo ya namna hiyo, moja kwa moja inamsaidia mtu huyo wa corona, kwa sababu mafua makali yakishaondoka, kikohozi kikishaondoka, unakuta huyu mtu anaweza akapata nafuu na mwisho wa siku hata upumuaji ukawa sawa sawa, kwa sababu hivi vitu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ni kama chakula, ni chakula, hatuiti dawa, ambavyo tumechanganya vitu vingi ambavyo vinasababisha mazingira magumu kwa ajili ya kirusi, na hiyo lishe yetu tukaamua kuiita NIMR CAFE, kwa sababu humo ndani kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha mazingira magumu ya kirusi kuendelea kuwepo, kwa sababu itabidi kirusi kitafute mazingira mengine, isiwe hai, na baadaye kutokuwa hai inaweza ikaondoka moja kwa moja. Kwa saizi inapatikana tu hapa idarani kwetu, hapa NIMR, idara ya tiba asili, idara ya utafiti ya tiba asili hapa NIMR, ambayo iko Ubungo External.
Na gharama yake kwa saizi kwa dozi moja ni shilingi 10,000. Lakini huwa tunaandaa dozi nyingi za kupeleka hospitalini moja kwa moja kwa ajili ya wagonjwa. Hizo haziuzwi kwa sababu tunapelekea wagonjwa moja kwa moja na wanaendelea nazo. Kwa hiyo kwa wagonjwa hawanunui. Wale ambao wanatumia kama kinga ndio wanaweza wakakaribishwa kuja kununua. Ni mara tatu kwa siku wanatumia mils 20 ambazo sawa na vijiko viwili vile vikubwa vya chakula. Dozi yake unatumia siku 8.